Ni wakati wa Rhapsody ya Uhakika, na leo tutakwenda kujifunza somo zuri sana kuhusiana na mambo ya imani, na tutasoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, na inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna jambo la kina kuhusu imani ambalo linahitaji kueleweka wazi. Imani inaweza kuonekana, hata hivyo si kwa macho ya nyama, huonekana katika roho. Maana kamili ya imani kama ilivyosomwa katika Waebrania 11 mstari wa kwanza ni maelezo ya jinsi Mungu kwa njia ya Roho anavyoiwasilisha kwa mwanadamu. Katika roho haijawekwa kwa maneno hayo kwa sababu imani ni ya rohoni na inaweza kuonekana katika roho. Chukulia kwa mfano katika Marko sura ya 2, Yesu alipokuwa akifundisha nyumbani, na Biblia inasema mahali pale palijaa watu kiasi kwamba hata hakukuwa na nafasi. Hakukuwa na nafasi. Haikuwepo hata karibu na mlango. Wanaume wanne waliojaribu kupenya katikati ya umati huo walikuwa wamembeba kwenye mkeka mtu aliyepooza. Lakini kwa sababu ya umati mkubwa wa watu hakuweza kuingia kwenye mlango wa mahali alipokuwa Yesu, na hivyo wakaamua kupanda juu ya dari, wakaitoboa na kumshusha yule mtu aliyepooza kwenye kitanda chake mbele ya Yesu. Haleluya! Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Marko, hiyo inatoka katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 5. Yesu aliiona imani yao vipi? Katika matendo yao. Paulo alipatwa na jambo kama hilo huko Listra, na mwanamume fulani ambaye alikuwa kilema tangu kuzaliwa hakuwahi kutembea kamwe. Biblia inasema mtu huyo alipomsikia Paulo akinena, ambaye akamkazia macho na kutambua ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako wima. Naye akasimama akaenda. Tunapata hiyo katika Matendo 14 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Angalia neno kutambua, haikuhalisia linamaanisha kuona. Paulo aliona imani ya mtu huyo katika jinsi alivyoisikiliza na kulipokea neno. Tafsiri ya Biblia iitwayo The Complete Jewish Bible, hata hivyo, inasema Paulo akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti, kusimama kwa miguu yako. Akaruka na kuanza kutembea. Hiyo ni Matendo 14 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Imani huonekana katika maneno yako. Hapa ni muhimu sana naposoma. Imani huonekana katika maneno yako, matendo na hata tabia yako. Imani sio kitu kilicholala au dumavu. Unaithibitisha imani yako kwa matendo yako. Kumbuka siku zote unathibitisha imani yako kwa matendo yako. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Ndiyo maana Biblia inasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Yakobo 2 mstari wa 17. Imani siyo jibu linalotoka kwenye ubongo au akili, ni mwitikio wa roho yako katika neno la Mungu. Nitarudia hapo. Imani siyo jibu linalotoka kwenye ubongo au akili, ni mwitikio wa roho yako katika neno la Mungu. Haleluya! Leo tumejifunza somo la imani.
Nimefurahi sana. Tutasoma sala hii, naomba unifuate. Baba mpendwa, ninaisimamisha imani yangu katika neno lako bila kujali hali au taarifa zinazonizunguka zinasemaje. Ninaona mbali zaidi ya hali ya kawaida na ninatambua mapenzi na makusudi yako kupitia macho ya imani katika jina la Yesu Kristo. Wiki yote hii jaribu kuwekea matendo imani yako. Umesikia neno, sasa ni wakati wa kutendea kazi neno la Mungu. Usiwe mtu ambaye umesikia kama tulivyojifunza leo kwamba imani isipokuwa na matendo imekufa. Kwa hiyo kitu chochote unachosikia ulichokisoma kwenye neno la Mungu, anza kulitendea kazi. Anza, akikwambia kwamba wewe ni umepona, tendea kazi, kiri hivyo, tembea hivyo. Haleluya. Nitakuona tena wiki ijayo na utenzi wa uhakika, Rhapsody ya Uhakika. Ubarikiwe.